Kutokea Benjamin Mkapa leo Aprili 30 ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wakilishi wa nchi kwenye michuano hii ni Yanga Afrika dhidi ya Rivers United kutokea kule Nigeria. Karibu tuzungumze na mzee wangu hapa. Yeye amevalia uzi wake wa Visit Tanzania mwekundu. Bila shaka yoyote ile kwamba yeye ni mnyama. Wameondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na Wydad Athletic Club kule Morocco baada ya kuondoshwa kwenye mikwaju ya penati baada ya aggregate kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Yuko hapa Benjamin Mkapa, hapana shaka yoyote kwamba anakwenda kuwashuhudia Yanga Afrika watani wake wakiumana dhidi ya Rivers United. Tusikie chochote ambacho anacho cha kuzungumza na sisi baada ya kutolewa, lakini kuelekea pia kwenye mechi ya leo. Mzangu kwema? Mambo mazuri.
Kwema kabisa. Salama.
Karibu Benjamin Mkapa.
Asante.
Unajisikiaje kuwa Benjamin Mkapa?
Mimi najisikia furaha.
Unakwenda kushuhudia mechi ya Yanga Afrika na unaweza kusema wakati unatoka nyumbani unakwenda kwamba leo nakwenda kuangalia Yanga Afrika, nini kilikuwa kinakujia?
Mimi ambacho kinanijia kuja kuishabikia timu yetu ya Yanga ni wadogo zetu. Sasa ni wadogo zetu, nikaona tuje tuwatie company.
Ah, ni wadogo zenu. Ah, yaani mmekuja kwa ajili ya kuwapa kampani.
Kuwapa company ili wajisikie kwamba na sisi tunawajali.
Watu waliamini kwamba pengine nyinyi kuondolewa kwenye michuano ingewanyong'onyesha kiasi cha kutokutamani kabisa kuishuhudia Yanga.
Hapana. Tumetolewa kikubwa. Mkubwa ni mkubwa, hata kama amelala akiinuka ni mkubwa tu.
Ah, yani mkubwa hata kama amesinzia.
Ni akiinuka ni mkubwa tu. Hata kama hajaenda ni mkubwa tu.
Mkubwa vile vile. Okay.
Sijawahi kuona mimi baba yuko shambani anaonekana mtoto mdogo.
Hapana.
Wanayefanya kazi ni vijana, baba yuko nyumbani.
Sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pamoja na kuondoshwa kwenye michuano lakini bado Simba ni kubwa.
Bado ni Simba, ni Simba.
Mechi matokeo yake yalikuwaje kwako wewe binafsi mnaondolewa na Wydad Casablanca?
Matokeo yalikuwa mazuri, na ukiangalia jinsi yalivyotolewa Simba ni kama kwa bahati mbaya au kama haikuwa bahati yetu. Sawa, imetoka sare, ndio hizo penalty alizokosa Kapombe na Chama. Ni anyway, muda mwingine hata mechi ilivyokuwa kubwa na ikitokea katika hali hiyo inatokea. Kuna mambo mengine ni ya kibinadamu, wala huwezi kusema kwa ajili ya kitimu. Hata mnavyosema Simba imetolewa ni kutokuelewa tu, kutokufikiria. Sababu ile Simba imecheza vizuri, wametoka sare na angalia walivyoshinda, walivyoshabikia, wakimaanisha walikuwa na mzigo mzito
Manake mmewapa kazi kubwa sana Wydad.
asana.
Ni tunaweza kusema kwamba kuna sehemu mnajilaumu kama Simba kwenye hatua hizi mpaka kuishia kwenye hatua ya robo finali miaka mfululizo.
Hapana, hakuna sehemu ya kujilaumu. Sehemu hiyo ni kubwa sana.
Kwa maana yake mnakubali kwamba mmekutana na mkubwa, basi mnajipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Ndiyo.
Na pengine vipi nafasi ya kocha wenu, wewe mwenyewe binafsi kama shabiki, nafasi ya kocha Robertinho kwenye kikosi cha Simba?
Kocha wetu hana shida, lakini kwa sababu ni yako tu mabadilisho kidogo ya wachezaji, na yeye kwa kuwa amekaa na timu mpaka muda huu sasa, nadhani anabadilika kama mtu vile anavyokuwa. Mtu anavyokaa kwenye familia, unavyokuwa unakuwa unajifunza mambo mengi. Najua na sasa kajifunza mambo mengi kwa ajili ya timu.
Kipi ambacho pengine unaweza kusema kwamba kwenye kikosi cha Simba nafasi ya wachezaji gani wewe mwenyewe binafsi kama shabiki na mdau wa soka kwamba kuna baadhi ya wachezaji pale tunahitaji wapungue ili tuongeze nafasi?
Mimi kwa ajili ya upande wa wachezaji siwezi kuzungumza lolote.
Sawa. Vipi sasa umejiandaje leo, unataraji kushuhudia mpira wa namna gani kutoka kwa Yanga Afrika?
Leo natarajia kushuhudia mpira mzuri na wa ushindi, ndio maana niko hapa
Ushindi kwa ajili kwa Yanga?
kwa Yanga.
Kwa hiyo hauna wasiwasi yote kwamba Yanga wanakwenda nusu finali?
Sina shaka.
Inawauma nyie kama Simba Yanga kuingia nusu finali kwa wakiwazidi kwenye miaka ambayo ninyi mmeenda mara 4 mfululizo.
Hapana, kumbuka nimesema pale mwanzo, sisi ni wakubwa, wale ni wadogo zetu. Unapoona mdogo kafanya vizuri, wala hauna pressure.
Sasa maana ni mdogo wako anasherehekea sikukuu huko nyumbani.
Anasherehekea, wewe utakuwa na shida gani?
Kwa hiyo nyie mnafurahia tu, hamna.
Tunafurahia.
Tulitaraji labda nyie ingewauma kwa sababu wao wanaamini kwamba mmeenda lakini bado nyie ni robo finali, robo finali, robo finali. Wao wamekuja wanavuka.
Sawa. Ndio maana nasi tunataraji tena wafika hata fainali, maana ni wadogo zetu.
Ah, unatamani wafike mpaka finali.
Natamani.
Pengine hata kombe wachukue. Sitawauma sana hii.
Hapana, hawezi kutuuma.
Maneno yale yao kuongea itawasumbua sana.
Wala hawezi.
Ah, maneno tu ya chura haya hayawazuii.
Hawezi kumzuia ng'ombe kunywa maji.
Unakionaje kikosi cha Yanga Afrika?
Kikosi cha Yanga ni kizuri na kimeiva.
Kwa Nafasi iliyopo sasa hivi manake kwenye ligi mna FA pia kuna uwezekano kwenda kukutana fainali, kama yeye atashinda na wewe utamfunga Azam, mnaweza mkakutana fainali. Kuna ugumu wowote mtaupata hapo kwenye vikombe viwili mlivyobakisha?
Hapana ugumu. Yaani tukishakutana na Yanga sisi wala hakuna shida, naye anajua. Yaani lo wala hahitaji maelezo.
Yaani
Yule ni mdogo wetu, tukishakutana naye yani yapo inajulikana.
Kwenye ligi unaamini kwamba mna nafasi ya kuchukua ubingwa?
Inaweza katokea tu bila shida.
Chochote kinaweza kitokea.
Inatokea na tukishakutana naye wala hakuna tena cha kuulizana.
Hamna wasiwasi wowote.
Hata wewe nadhani unajua.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Kila la heri.
Sasa namsalimia, kuna dada yangu yuko Majimoto, mshabiki wa Yanga sana.
Yeye ni shabiki wa Yanga alialia.
Anaitwa Mama Minza. Na ndugu yake Anthony, washabiki sana. Na jamaa yao anaitwa Sam, ni washabiki sana Na Majimoto kwa ujumla, na kuna kijiji kimoja cha Usevya Ikuba.
Shabiki sana wa Yanga.
Nao ni wapenzi.
Wapenzi wa Yanga.
Na kuna mtoto wangu anaitwa Paulo, ni mpenzi sana wa Yanga.
Mtoto wako wewe?
Mtoto wangu mimi.
Simba yeye Yanga.
Yeye Yanga.
Lakini mtofautiani.
Wala hakuna shida.
Na mnaishi fresh.
Tunaishi bila shida. Wala hakuna shida.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.